Imechemka. Guys, mnajua Demu wa Facebook yuko Dubai and alienda na Modern Pacific Furnitures. Ile ni kampuni ya this guy mwenye anaitwa Murage wa Modern Furnitures. So Demu wa Facebook kwenda Dubai alienda si mnajua tu huwa ana advertise ya Murage Furnitures, okay? Na Murage akaona ama akauliza mafan, mnataka ni wa gift na safari ya kwenda wapi? Murage amesema kuwa yeye mwenyewe alikuwa ametaka waende China, but Wakenya wakadecide ama wakasema waachwe waende Dubai, at least waende wa have fun, wa enjoy life. Yeah, and that is it what Murage did. So Demu wa Facebook after kwenda Dubai, Wakenya hawajafurahia hata kidogo, cause Demu wa Facebook kwenda pale, yani amekuwa na tabia zenye hazipraise watu wengi, si kila mtu, but namba kubwa ya watu wanasema kuwa Demu wa Facebook siku hizi amekuwa mtu mwenye hana tabia, hana respect, especially kwa Oga Obinna. Guys, mnakumbuka juzi juzi Oga Obinna walikuwa wameachana ama walikuwa wametengana na Demu wa Facebook. Kuna watu sana waka attack Oga Obinna especially kwa kukosa kwenda kwa birthday. Wakasema kuwa hata kama mlikosana ulikuwa unafaa hata uattend ile birthday. So watu wengi, wengi sana walimtukana sana Oga Obinna na kumuona ni kama huwa anacheza Demu wa Facebook ama huwa anamtake for granted. Anasema kuwa anampenda but hampendi hata kidogo cause hakuenda birthday, na pia ni kama walifeel kuwa the love yenye wamekuwa wakipatia Oga Obinna, wamekuwa wakimpatia that love because of Demu wa Facebook. Watu wengi sana wakaenda pale waka unsubscribe until Oga Obinna wakasikizana na Demu wa Facebook na wakasema kuwa Oga Obinna akasema mimi nitapost mtu wangu, akakuja akatupostia Demu wa Facebook akasema huyu ndio mtu wangu, hata kama tumekosana ama hata kuna nini, this is my person. Na Wakenya wakafurahia sana, wenye walikuwa wame unsubscribe wakaenda wakasubscribe tena. And saa hizi Oga Obinna ana receive the love. Yani hata Wakenya wamesahau kuwa Demu wa Facebook walikuwa wamekosana na Oga Obinna, na Wakenya walikuwa yani walimtukana sana Oga Obinna ama kumuona mtu kama mtu mwenye hafai hata kidogo kukua kwa life ya Demu wa Facebook. So watu saa hizi wamesema kuwa Demu wa Facebook wamekuwa wakimtetea sana, but on the other side Demu wa Facebook hafanyi vizuri hata kidogo. Wamesema the moment wanaona Oga Obinna na mwanamke, wanawake huwa sana wanamwattack Oga Obinna, wanasema mbona unapiga picha na huyu mwanamke, mbona unapost huyu mwanamke? Yani hawapendi hata kidogo Oga Obinna afanye vitu kama zile. Lakini on the other side Demu wa Facebook anafanya mambo but hawaongei. But this time loud Wakenya wameongea, wamesema no. After Demu wa Facebook kwenda kuswim na mwanaume pale Dubai mwenye anakaa ni kama mzungu, hatuwezi jua kama ni mzungu ama maybe ni Bangladesh ama ni mzungu ama maybe ni wale Waarabu, hatuwezi jua. Lakini Demu wa Facebook pale kwa swimming anaonekana amebebwa kwa mgongo na ule mwanaume comfortably, anafurahia sana, anaenjoy maisha. Watu wakasema huwezi kuwa in love with Oga Obinna na unafanya mambo kama hayo. It's very very long. Utafanya Oga Obinna asikie uchungu, na ndio maana huwa anakucheat ama ndio maana huwa anaweka watu wengine kwa mtandao, sisi tunamuattack, but wewe unafanya zile mambo and we don't say something, okay? Watu wamesema it's the high time u style up, ubehave kama mwanamke mwenye ako na mtu mwenye anapenda. Watu wako na makasiriko, watu wangu, acheni niwaambie, people are not happy at all because Demu wa Facebook ako na tabia zenye hazipraise. Kitu ingine niliona, watu walikasirika sana kwa ile video yenye Demu wa Facebook alikuwa anakatia Mwarabu. Kuna watu wengine pia nyinyi na nyinyi sometimes simjuange nini, simjuange jokes. Eh? Si kila wakati yani kukuwa na makasiriko, sometimes kuna jokes. Eh? For me I feel that was a joke, but watu wengine wanaichukulia ni serious. Ile time Demu wa Facebook wakiwa pale Dubai alienda akapata mwanaume pale kwa gym, alikuwa ameenda kwa gym na akaanza kumkatia, okay? Akimkatia pale kuna mwanamke alikuwa anasema she's a celebrity. She's a celebrity in Kenya. Sasa ule mwanaume alimkataa, akakataa Demu wa Facebook. Demu wa Facebook akamkatia. Unajua pia walikuwa na kamera. Alafu unajua watu wengine Hawapendi kamera, especially hizi nini nchi za Waarabu. Acheni niwaambie, hizi nchi za Waarabu si watu wengi sana wanapenda ile kamera, si watu wengi. So ule mwanaume venye aliona huyu demu wa Facebook anakuja na kamera, mind you, maybe huu hata akona boyfriend, okay? Demu wa Facebook alikuwa anamkatia live on camera, mwanaume akasema hapana. So watu walikasirika sana, hawakufurahia ile kitu, hata kama ilikuwa ni content. Watu wakasema hufanyi fair hata kidogo, especially kwa Oga Obinna and us as fans wenye huwa tunakupigania ile time uko na shida ama ile time Oga Obinna amefanya kitu mbaya, tunaendaga mpaka kwa unsubscribe kwa channel yake, lakini you are not behaving. Kitu ingine imefanya watu wakasirike zaidi ni ile time wananunua swimming costume, okay? Kitu ya kwanza wakaambia demu wa Facebook, wewe ni mwanamke, ukuwe mtu wa kujipanga. Huwezi kuwa umeenda vacation na hujabeba swimming costume kwa bagi yako, eh? Amesema hata kama heli ubebe uende ukose mkose kwenda kuswim. Watu wamemwambia kuwa na akili, kuwa na akili ya kujipanga kama mwanamke, si kwenda kununua swimming costume. Nunua swimming costume ukienda mahali unakuwa nazo kwa bagi yako. Ukienda venye unabeba kabag kako, inafaa kuwa uko na nguo za ndani, uko na mafuta, uko na pads, uko na panty liner, uko na yani kitu yenye unaweza jipaguzia in case of anything, okay? Ujichafue bag yako, yani zile vitu za msichana kubeba. Wakamwambia don't forget, kama unaenda vacation unafaa, hata kama hutaenda ama hata kama huna plan, eka ka swimming costume pale, okay? Unaweza enda upate kuna open space yenye unafaa maybe kuingia kwa maji na unafaa kuingia na swimming costume. So watu wakamwambia hiyo ni kitu moja sana umetufail nayo kuona unaenda kununua swimming costume. Kitu ingine ya hiyo swimming costume, watu walikasirika sana ile pale anauliza kara ya swimming costume kwa bosi wake, anamuuliza bosi, yani anamuita bosi kumuuliza mambo ya swimming costume kama inamtoshea, okay? So ile swimming costume akanunua akijua mwili yake venye inakaa. Demu wa Facebook akaenda ile time tena wana swim, akaanza kusema usinichukue, ngoja kwanza niingie kwa maji, matako yangu ni nyeusi sana. Pia watu hawakufurahia hiyo kitu, yani watu wamekasirika sana, wamekasirika sana na wakasema demu wa Facebook, you have to behave like someone wa class. Saizi wanasema saizi umetoka ukienyeji, hiyo ukienyeji mingi yes, guys, but always remember kienyeji is always a kienyeji, eh? Msifikirie ati mtu na tabia zake ni rahisi hivi mumchange watu wangu, it's not easy. Okay, pia naonanga watu wengine sana most of the time wana complain venye demu wa Facebook huwa anakaa like akikaa chini anafungua miguu hivi yote, eh? Watu wanasema sasa we ni mwanamke na unakaa hivi. Let me tell you guys, eh? Kuna mambo zingine kuchange kwa mtu haikuangi rahisi, hata kama mnasema na anaishika ile kunini kutenda haikuangi rahisi guys. Sijui kama maybe waifikiria ama wewe maybe kuna katabia uko nako, you keep on repeating in your mind. Unajua ama mtu mwingine amekwambia hii si kitu poa, but ujuangi hata ukifanya unajipatanga tu umefanya ile kitu. So watu wamekuwa wakicomplain sana venye demu wa Facebook huwa anakaa kama amefungua miguu. Guys, acheni niwaambie, watu wengi especially wenye tumezoea kukaa, hata saa hizi ukiona venye nimekaa hapa, my friend, utashangaa, Watu wengi tumezoea kuvaa trouser, sometimes kukaa inakuanga ni shida, unapata yani unaweza nini mguu tu anytime, okay? Alafu wale watu, unajua kuna watu wenye wako na nini, wana feel hii ni uchi. Kuna watu wengine huwa hawana zile shughuli, wewe ndio unajua yeye ni uchi, unafaa kushika nguo, unafaa kukaa hivi, mwanamke anafaa kukaa. Watu wengine hawako kule, hawana hizo shughuli, hata mtu akumbuki hata kidogo, So acheni kukua so annoyed kwa zile tabia kidogo demu wa Facebook ako nazo. And guys, she's still learning, okay? Ujue saa hizi kutoka apate that big fame ama ile transformation yake haija take long. Transformation ya demu wa Facebook hata haijamaliza mwaka. Ile sasa tunaweza sema it's a transformation, haijamaliza mwaka. So she have time to run, she have time to kurekebisha pole pole. Mambo ya swimming costume, msikuwe very very angry with her. Mbona hukubeba? Ajui hata ni pale tu anastukia, tunaenda swimming. Ajui. Sasa ni pole pole, mnamwambia tu pole pole. Ukijipanga unafaa Unachukua hizi vitu, yani mnamfundisha tu polepole kama mtoto mdogo, okay? Na ataenda tu akilearn. Guys, nakwambia huyu msichana atawapita, atakuja na wapite sure, apite wengi wenu, Atawapita cause she have really really transformed. Ukiangalia venye akiwa pale ghetto, akiwa pale inaitwa aje, Kayole, venye alikuwa mpaka alikuwa anachukua chupa ya soda anaiweka kwa freezer, yani anapata hata ingine zinabastia huko cause hajui ana run, okay? So acheni tumpatie wakati. So mi guys, siendi sana, msini attack mi kitu yenye nimeongea ni watu wamesema. That's what people have said, okay? Yeah, and guys, tuna understand and we really really love Dem wa Facebook and tuna understand she is still learning. Hata sisi bado tuna learn, si kila kitu tunajua, tuna run kila wakati. Yeah, hata kuna mtu mmoja maybe pale ataniambia, "Lucy, mbona ume nini nguo hii? Ni nguo yangu ya kukaa kwa nyumba." Okay, you know in Mombasa it's very very hot. So alafu hii nguo vyenye inakaa, nikifungua hizi kamba itafika huko chini ya matiti. So that's why nimeifunga and I really really love it because nika flexible, yani nikikaa tu na feel. So kuna watu wenye watasema hizo nini zenye umefunga hapo ni ushamba, hufai kufunga hivyo, inafaa kuwa open. Yeah, so we are still learning, na mambo zingine tunajuanga and we do them intentionally, okay? Kuna mambo zenye unajua na unafanya intentionally ama unafanya because they make you happy, okay? Yeah, kaka nguo nakapenda, watu wangu nakapenda, and mimi kuweka hizi kamba it don't mean sina manguo zingine, niko na manguo mingi, but I really really love it. So Dem wa Facebook will give her space ya kulearn, na pia mambo zenye huwa anafanya na feel zinamfurahisha, we have to let her be, okay? So guys, nawapenda sana and see you in the next video. Much love and take care.